Sawa, hawaendani R, F, V na K ni kwa sababu hizi herufi zikiungana zinatengeneza maneno.
Maneno.
Kwa hiyo tunakuwa tumetengeneza mahitaji ya msingi ya ndoa yetu sisi kwamba ni maneno, ndo tumejichagulia sisi kwamba hawa wamechagua ndoa yao iwe ya maneno.
Maneno. Okay. Maneno.
Manake mmoja akienda huku, bwana, kwa nini haujaleta hiki? Sijui kwa nini.
Wewe. Okay.
Wametengeneza mahitaji ya msingi kwenye ndoa yao ni maneno.
Maneno.
Kwa hiyo hawa ambao wanatusikiliza na wanaishi na herufi hizi mbili huko waliko mtaani, haya ninayosema ni 100%. Na haya maneno yanawapelekea maumivu ya tumbo na maumivu ya vichwa.
Okay.
Kwa sababu gani matumbo yanasumbua na vichwa? Ni kwa sababu wanafikiria sana. Kwa hiyo oksijeni inakuwa ndogo kwenye damu. Kwa hiyo na wakati huo huo nyongo nayo inatema.
Okay.
Kwa hiyo hawa watu ukiwa suspect utakuta na madonda ya tumbo.
Inatema.
Simesikiliza?
Ndio.
Ehe, lakini pia unaweza kukuta wana uric acid nyingi hawa watu wenye majina haya mawili, kwa sababu msongo wa mawazo, maneno, mastresi, maumivu ya vichwa, simuona, mapigo ya moyo kwenda mbio, kakaa huko, sasa huku saizi anafanya mbona hivi?
Okay. Unawaandama sana. Wewe mbona hujawahi kurudi leo?
Mbona nakupigia simu upokei? Akirudi pale. Kwa hiyo tunajaribu kuyaeleza kwa upana ili wale ambao wanatusikiliza waone, lakini tutatoa na ushauri.
Watu wajue. Swadakta, swadakta, swadakta. Haya, kuna makundi mengine ambayo bado yako hapa Sheikh Musa, maana tumetaja na la pili H, ila H na lenyewe A E I O U.
Tani ni kundi hilo la kwanza na hilo la H, lakini H na hawa sasa wakioana hawa ama wako kwenye ushirika hawa wanaenda kutengeneza mahitaji ya msingi katika ndoa yao kwamba ni maradhi.
Maradhi.
Na kama watu wapo wanatusikiliza ambao wameoana kwa herufi hizi, wanajua hospitali kule kawaida, na kama ni watoto wao ni kawaida kila siku hospitali.
Kuumwa.
Yani wanaweza kukaa muda mfupi, lakini lazima waende hospitali.
Okay.
Yani maradhi ya hapa na pale, na hasa maradhi ya vichwa, moyo na maradhi ya tumbo mara kwa mara.
Yeah.
Kwa hiyo haya tunajaribu kuyaweka hivi ili watu waweze kujua siri ile ambayo ilifanya malaika wakatusujudia.
Okay.
Lakini umesahau tumewaeleza 2022 tutaisema before nini kitatokea.
Na mbili, yes.
Kama ni mwenge tujue mwenge, tujue
Hiyo imekuwa kama ni kichwa basi tuseme kichwa. Na hiyo umekuwa ukiitaja sana, nafikiri inabidi tupate leo maarifa baadaye 2022.
maarifa, tuchukue tahadhari ama tujiandae kwa ajili ya mafanikio, maana yote ni kheri.
Okay. Basi haina shida leo nafikiri ni leo au ni bado.
Siku nyingine bado miezi inaendaenda kidogo.
Bado. Sawa. Sasa hawa si wako katika kundi gani? Moto, upepo au nini hasa?
Hawa si wako kwenye moto
Maana hapa nimeomba kwanza herufi moja moja.
moto, au si wako kwenye moto, na tabia zao hawa ni wakali na wanapenda kuongea kwa sauti kubwa.
Samani lakini. Wakali wanaongea kwa.
C na S
C na S. Wote wako katika kundi moja, moto.
moja, na wanapenda nyama sana,
Wanapenda nyama. Na nakumbuka
na wanapenda pia dhulma kidogo, si mbaya
kidogo sio mbaya.
kidogo.
It's kidogo.
Kwa hiyo kama mmepiga dili shehe, bahati mbaya unaweza kala za uso, si ndio mnasema nyie
Kwa hawa. Za uso wetu tunatumia hayo vijana wa siku hizi.
za uso vijana.
Na hii nakumbuka ulimfanya kuna kijana kuulizia sana taka namba yako. Nafikiri leo nitahitaji hapa. Kama unakumbuka tulipokuwa mlimani pale, Mlimani City, wakati kuna mmoja ya mwanadada yule aliomba yeye kutaka, kwani maajabu 18 ni nini?
Na ya
Sasa walipoanza kumuelezea kuhusiana na maisha yake, mbona yule kaniambia ukweli wote? Unajua ile, hapana, mimi nataka nipe namba bwana.
nipe namba.
Nikasema namba nitakupa siku nyingine. Bwana nipe namba. Ameng'ang'ania namba. Sasa wakati huu nafikiri atusikiliza na atakuwa moja ya shuhuda.
Lakini tujuane vizuri, maanake naona kama mlivyokuwa mmekaa vile ilikuwa inaleta matumaini makubwa.
Hapana.
Sasa nitaka ni download hayo majina. Basi bwana, basi basi basi.
Yale majina tuyaache tu. Sasa Sheikh Musa, nakumbuka wiki iliyopita ulituambia moto pia umegawanyika, ambalo hili tukasema ni somo jingine ambalo tutakuja huko mbele.
Naam shehe. Naam.
Tena nitaliandika hapa leo.
Naam, Sheikh.
Tutakuja kuangalia hii aina za hizo nani moto si makundi.
Na tuwape watu taarifa kidogo kwamba tunaposema moto, udongo, upepo na maji ni kwa sababu ni mgawanyo katika maumbile yetu, kwamba sisi tuna uhitaji wa msingi wa hivi vitu.
Ila ndio twende. Okay.
Kwa namna ambavyo tumeumbwa, basi mmoja wetu lazima awe na tabia aidha za maji kwa maana ya upole, aidha za moto kwa maana ya ukali, aidha za udongo kwa maana, yani hivyo lazima itokee kitu kimoja kiwe kimezidi kwa mwanadamu.
Okay. Ndio maana halisi ya hiyo.
Kwa hiyo asifikiri labda tunafanya kalimanzira, hapana.
Na hii ya kuweka kila saa muhimu. Jamani, sio Kalumanzira hapa.
Sisi wala hatujui kupiga ramli wala hatujui umekula nini. Kwa ukija kwetu unajieleza, kwa sababu wewe ndio unaumwa. Sasa mimi nianze, yani kama wewe unajua moyo unauma, alafu unakuja wewe kwangu, unakuja niambie mimi naumwa nini?
Taka taka taka. Wewe ndio you have to tell me.
Kwani mimi natafuta kazi kwako?
Hapana.
Mimi sitafuti kazi.
You have to tell me.
Wewe ndio useme bwana mimi naumwa hiki.
Nini ambacho Moses Bema?
Hata ukienda hospitali dokta, unajisikiaje bwana mimi naumwa hivi?
Bwana kichwa.
Unapenda kutumia mara nyingi ukiugua kichwa unameza dawa gani?
Bwana dawa fulani.
Maanake mnashirikiana ili upone.
Okay.
So ukae bwana dokta, mimi nimekuja.
Unavyoona na umwa nini?
Naumwa nini? Akwambia mlango ule wapishe wengine wanaumwa.
Anza nenda. Haya, sasa maana yangu ya kukumbushia kusema kwamba wiki iliyopita ulitueleza kuhusiana na haya makundi kidogo, hasa katika swala zima la moto. Ukasema kuna moto wa njano, moto sijui unakwenda kwenye nyeupe. Sasa haya makundi umesema pia na yenyewe ni moto, si ndio?
Lakini kuna hilo somo tuliache kidogo.
C na S. Sasa vipi? Aha, hizi
Kwa nini? Kwa sababu moja, kwamba kuna swali la msingi ambalo uliniuliza na ukaniuliza kuhusu sasa kama hawa wako hivi nini kifanyike na wako kwenye ndoa?
Ndio. Okay, imetokea sasa. Huyu ni C, huyu ni S.
Ehe. Alafu mmetengeneza mahitaji ya msingi maneno kwenye ndoa yenu.
R, E, alafu okay. Nini kifanyike?
Nyie mlipendana huko kwa sababu huyu binani Rehema anang'aa.
R.
Unajua ile miaka 18 20 anawaka.
Bado.
Na we bwana Yesi mzee wa kula nyama, ukaona da, mashallah, kumbe mahitaji ya msingi huyajui unayoenda kuyatengeneza ambayo yatakuwa ndo maisha yako hadi uzeeni.
Salim. Hapana.
Kwa unaona baada ya muda unaanza kuchepuka, unaenda huku na maneno yana sasa nini kifanyike?
Okay, sawa. Nini kifanyike?
Kitu cha kwanza kabisa tunawashauri mmoja wao, wao wenyewe wakubaliane, lakini pia watakapokubaliana mmoja abadilishe jina.
Okay, jina.
Na hii sio dhambi, kwa sababu nafikiri kwa bahati nzuri mimi imeshawahi kutokea jina likakosewa pale kwenye document, na kuchukua pale kiapo mahakamani, sahihisha jina, basi document inarekebishwa, mambo yanakuwa.
Okay, okay.
Kwa hiyo hii kwanza iko hivyo ili watu wajue kwamba sio kitu kwamba labda ni kitu cha ajabu, hapana.
Kigeni au kibaya.
Sawa, ni kuweka vitu rekodi vizuri.
Ipo. Sawa.
Lakini kiimani pia ipo kwamba kuanzia kwa Nabii Ibrahimu huko watu walibadilisha majina.
Yes. Majina.
Lakini sasa tunawashauri pia ukibadilisha jina lazima ulithibitishe jina lako kwa Mungu.
Ulithibitishe kwa Mungu kwamba mimi nimebadilisha.
Sasa utalithibitisha vipi? Ndio unakuja
Maajabu 18. Sasa.
Manake sasa inabidi twende hivyo ili tusaidiane kielimu.
Okay.
Lakini cha kwanza mnashauriana, na mnaweza pia mkatushirikisha na sisi tukawashauri bana, kwa namna ambavyo sisi tunaona nyie mnataka kwanza ndoa yenu iweje.
Mnashauriana wenyewe. Bwana sisi tumekubaliana hivi.
Bana sisi bana tumeshajaribu sana kuzaa, kutafuta mtoto hatumpati. Badilisha jina wewe, unachelewa, umri unaenda. Badilisha jina ili
Mambo yaende. Okay.
kwa sababu hata baba yetu Ibrahimu aliwa, au sio bwana?
Yes, na nani nakumbuka kilichotokea.
Sina nyie kule kwenye nani zile nini pale bwana.
Ni hilo hilo kule unatumia hilo hilo Ibrahim. Baada ya kubadilisha na Abraham na mkeo wakaja wakampata mtoto ambaye anatakiwa atolewe sadaka baadaye kule.
Alikuwa anaitwa Abraham. Umeona mambo sasa.
Mtoto mwenyewe ndo akawa yule mmoja. Tena alipatikana wakiwa tayari umri umeenda.
Hatari sana hiyo.
Uzeeni kweli kweli na mkewe Sara. Sara.
Na.
Haya. Kwa hiyo Ushauri ambao unatolewa kwanza kushauri.